Mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Uwakilishi pamoja na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu katika kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini kutumia nafasi mlionayo kuwahimiza waumini wetu kushiriki kwenye uchaguzi huu, hasa kushiriki siku ya kupiga kura. Na bahati nzuri, kama ulivyoeleza Baba Askofu Mkuu, haitakuwa Jumamosi, haitakuwa Ijumaa, wala haitakuwa Jumapili. Itakuwa siku ya kazi na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka, maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, katika baadhi ya nchi wakati mwingine zoezi la uchaguzi limekuwa chanzo cha kuzuka kwa vurugu na fujo. Kwa msingi huo, niwaombe waheshimiwa viongozi wa dini kuliombea na kuliweka taifa letu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kumaliza salama uchaguzi wetu huku tukiendelea kubaki na amani, umoja na mshikamano kama taifa. Kwangu mimi ninaliona taifa la Tanzania muhimu zaidi kuliko mifarakano ya mambo mengine. Napenda kuwathibitishia kwa upande wetu sisi serikali, kama nilivyoahidi hapo nyuma, tumejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa huru na wa haki. Hivyo nawasihi wanasiasa wenzangu tujipange kufanya kampeni za kistaarabu, tusitumie lugha za kuwatisha wananchi wetu. Niwaombe pia Watanzania tuwakatae wanasiasa wenye kuhubiri chuki na kutoa maneno ya vitisho. Wanafanya hivyo kwa vile hawana sera za kuambia wananchi, lakini pia kwa sababu wanajua vurugu zikitokea wao wanapo mahali pa kwenda kuishi. Kwa hiyo siku zote sisi Watanzania tukasimame kama taifa moja. Vyama visitugawe, dini zisitugawe, makabila yasitugawe. Sisi tuishi tukijua tuna Mungu wetu mmoja na ndiye mtawala mkuu wa taifa hili la Tanzania. Nina imani kubwa viongozi wa dini wakisimama tutavuka salama.
Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu taifa letu litakuwa na jambo muhimu sana la uchaguzi mkuu. Kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa kukuweka wewe kuwa rais wetu. Baada ya kuleta kilio chetu serikalini tena na tena tangu miaka ya 70 tukiomba kwamba uchaguzi usifanyike siku ya ibada, hatimaye kupitia kwako Mungu amejibu dua zetu. Tumepokea tangazo la tarehe ya Tume ya Uchaguzi kufanyika uchaguzi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano Kwa furaha kubwa na shangwe tele. Na tunakushukuru sana wewe kwa mamlaka yako kuitangaza Jumatano siku hiyo kuwa ni siku ya mapumziko. Asante sana. Ni matumaini yetu kwamba uchaguzi huu utaendesha kwa haki na amani na hivyo kupata viongozi bora kwa taifa letu.